Hapa zimelala pesa kiasi cha shilingi bilioni 1.416 ambazo zimekamilisha ujenzi huu wa shule jumuishi ya mfano ya msingi Lukuledi iliyopo wilaya ya Masasi mkoani hapa, ambayo imejengwa kupitia mradi wa kukuza na kuendeleza ujuzi yani ESPJ, ambayo itapokea idadi kubwa ya watoto wenye mahitaji maalum. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amezindua majengo ya shule hiyo kisha kutoa rai kwa wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum.
Ukiwa na mtoto mwenye mahitaji maalum, kumbuka huyo mtoto ni wako, huyo mtoto vile vile ni wetu sote, na serikali itakushika mkono. Usimfiche ndani. Hii shule ina mabweni, wenye mahitaji maalum wengine tumeweka mabwenini. Kwa hiyo wazazi, tuitikie wito wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Usifiche watoto wenye mahitaji maalum ndani.
Kwa hiyo ni shule ambayo ina miundombinu ya kutosha na ni miundombinu ambayo ni rafiki kwa ajili ya watoto wa aina zote. Lakini shule yetu hii ni jumuishi, mheshimiwa, ni jumuishi, na maana itapokea komponenti kubwa ya watoto wenye mahitaji maalum na komponenti ndogo ya watoto wasio na mahitaji maalum.
Geoffrey Amlima ni mwalimu mkuu wa shule hii, anaeleza namna uwepo wa shule hii utakavyochangia usajili wa watoto wengi wenye mahitaji maalum, huku baadhi ya wazazi wakishukuru serikali kwa ujenzi huo.
Na imani kabisa tutasajili wanafunzi wengi. Kwa hiyo leo ni furaha kubwa sana, tukiwa naamini kabisa kwamba tutapata watoto wengi kutoka si tu kanda ya kusini, lakini mikoa zaidi ya kanda ya kusini.
Sisi tunawaahidi tutayatunza kama mnavyoona miti tumeshaanza kuipanda na kuhitaji kuweka mazingira mazuri. Hali hii kwa kweli tunafarijika sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu. Tunajua leo sio mwisho. Alipokuja waziri wa elimu bado atakuja viongozi wengine kuja kuona jinsi gani hali ilivyokuwepo.
Katika hatua nyingine, Waziri Profesa Mkenda akatembelea chuo cha ufundi stadi na huduma VETA Mtwara pamoja na vyuo vya ualimu mjini Mtwara kuzungumza na walimu pamoja na wanafunzi.
Ushirikishaji ndani ya serikali tumeshatoa roadmap, tutamaliza, tutatoa rasimu hadharani, na tutakapozitoa tutatoa muda mfupi tena wa maoni. Baada ya hapo tunaanza mchakato wa utekelezaji na tutakuwa na roadmap nzuri ya utekelezaji wa sera, mapito, sera edition mpya ya sera ya 2014 new edition.